Si wa Marekani na wa Soviet peke yao waliokuwa wakifanya mashindano ya nani wa kwanza kwenda kusimika bendera yake mwezini katika miaka ya 1960. Hata wa Afrika walikuwemo kwenye kinyang'anyiro hicho. Mimi ni Richard Pallangyo, unafuatilia makala ya African Storyteller. Katika miaka ya 1960 huko nchini Zambia, yuko bwana mmoja ambaye aliwahi kuripotiwa na vyombo vya habari akieleza aliwahi kupanda ndege akiwa mtoto. Akavutiwa sana na safari za anga kiasi ambacho alitamani kutembea juu ya mawingu. Ninayemzungumzia hapa si mwingine bali ni Edward Makuka Nkosolo, Mwafrika aliyeweka historia ya Zambia katika mbio za utafiti nje ya dunia na safari za kwenda mwezini mapema katika miaka ya 1960. Edward Makuka Nkosolo alikuwa mwalimu wa sayansi na aliyejitwika cheo cha mkurugenzi wa kituo cha sayansi, tafiti za anga pamoja na falsafa cha Zambia, ingawa hakikuwa rasmi. Adhma yake ilikuwa ni kusimika bendera ya Zambia mwezini kabla ya Marekani na Soviet, jambo ambalo lilichukuliwa kama ni utani lisilowezekana kiasi kwamba alionekana anacheza na mikakati ya mataifa makubwa. Katika kujiandaa kwenda kutua mwezini, Bwana Nkosolo alikusanya vijana takriban 12 wanaanga, kuwaunganisha katika mazoezi maalum ya kuandaa kimwili katika harakati za kwenda kutua mwezini, ambapo kati ya mazoezi aliyowasisitiza ni lile la kutumia pipa tupu la mafuta, ambapo aliwaweka vijana hao humo na kuliviringisha kuelekea chini ya milima. Aliwasisitiza kutumia mikono kutembea, akiamini hiyo ndiyo njia watakayotumia kutembea huko mwezini. Aliwaamuru kubembea kwenye bembea, kisha alikata kamba ya bembea kuwaangusha, huku akiamini anawaandaa kuwazoeza mambo ambayo aliamini ndiyo wanaenda kukutana nayo huko mwezini. Nkosolo aliandika barua kwa nchi mbalimbali na mashirika akiomba kiasi cha fedha, mataifa kama Israel, Marekani na Jumuiya ya Nchi za Kikomunisti pamoja na UNESCO, akiomba kiasi cha pesa kuanzia dola milioni 20 za Kimarekani hadi dola bilioni 2, ambako katika jitihada hizo hakuambulia hata sumni zaidi, alitakiwa safari njema. Mipango ya Nkosolo baadaye ilifeli. Sababu za kufeli si tu kutokana na kukosa kiasi cha fedha kukamilisha projekti hiyo, bali hata mmoja kati ya wale vijana 12 wanaanga aliowaamini alipata ujauzito na wengine kurejea makwao kuendeleza tamaduni zao. Kutokana na uhaba wa fedha na kukosekana kwa wanaanga wake, Bwana Nkosolo mwezi ukawa mbali kiasi cha ndoto zake kufifia. Hatimaye na yeye akatupilia mbali mpango huo na kujikita katika siasa. Asante kwa kufuatilia African Storyteller. Mimi ni Richard Pallangyo.